Rais wetu ni mbeba maono wa Mwalimu Nyerere, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mara baada ya uhuru, Mwalimu alisema tutangaze vita nyingine. Hii ya kutafuta uhuru tumeshaipata. Sasa vita yetu iwe na maadui wakubwa watatu. Kwanza, tupambane na umaskini. Pili, ujinga na maradhi, na nyingine ni dhuluma. Rais wetu mmetafsiri na kubeba kijiti kile kwa spidi ya kuridhisha kabisa. Ndio maana yote haya yanaonekana. Wametuambia wabunge hapa, wagombea ubunge, mambo yaliyofanyika kwenye majimbo yao, kila mtu ameridhika kwamba kwa kweli umefanya kazi kubwa sana sana. Ndugu viongozi wetu, bado tuendelee kuilinda amani yetu, na wale wanaobisha kila kitu wapinga, nilikuwa na washauri tu kwamba wangepinga kwanza ile elimu bure, ili watoto wao wanapokwenda shuleni wasisomeshwe bure, walipie, kwa sababu ni watoto wa wapinzani. Huo ndio upinzani, ningesema hapo kweli wamemaanisha kupinga.
Kwa upande wa elimu, tutaendelea kutoa elimu bure, na hili ndio lengo letu, na hili ndio lengo kubwa kwenye ilani ya uchaguzi. Lakini tutajenga shule 26 kila mkoa, shule moja moja kwa ajili ya mchepuo wa sayansi special, ili kusaidia sayansi na masomo ya hisabati pamoja na tehama katika mikoa yetu. Lakini pia tumepanga kuziunganisha shule za sekondari 1500 kwa internet na kuzipatia vifaa vya kufundishia masomo ya tehama ikiwemo kompyuta. Zaidi ya hapo, tumepanga kuendesha mafunzo kwa walimu 20,000 wa masomo ya sayansi, hisabati na lugha, na tutaendelea kuimarisha mafunzo ya ufundi, kuhimiza vyuo vikuu vyetu kwa ajili ya kuchukua wanafunzi wengi zaidi, kikiwepo Chuo Kikuu cha Teknolojia cha Mbeya. Sambamba na hayo, tumepanga kuhakikisha tunafikisha umeme kwenye vijiji vilivyobaki 124 vya hapa Mbeya. Na mimi dhamira yangu kutoka moyoni, nataka Mbeya niibadilishe kabla ya muda wangu haujamalizika. Nataka Mbeya isiwe eneo la usindikizaji. Ninawaomba sana, ninawaomba sana, ninawaomba sana wana Mbeya. Narudia, ninawaomba sana kwa upendo mkubwa wana Mbeya, tusirudie makosa. Tunahitaji maendeleo haya yote, na bahati nzuri Mbeya linakuwa jiji kubwa. Mbeya sasa hivi kuna watu milioni ngapi? Population ya Mbeya ni ngapi? Milioni 3. Milioni 3. Na jiji lote ni wilaya moja tu. Jiji la Mbeya lina wilaya ngapi? Lina wilaya moja. Mniletee Tulia nishauri namna ya kugawanya kuwa na wilaya mbili katika jiji hili. Naomba mniletee madiwani wa CCM ili pesa tutakazokuwa tunazipanga hapa, na hawa madiwani wakishachaguliwa wa CCM, nataka kikao chao cha kwanza kama watakuja wa CCM, hilo nasema kwa wazi, wakija wa vyama vingine msiniulize. Kama watakuja wa CCM, naagiza kikao chenu cha kwanza kiwe cha kukaa na kuipanga Mbeya, kwa sababu Dar es Salaam tuna wilaya 3, Mwanza tuna wilaya 2. Nataka Mbeya nayo iwe na wilaya 2. Mbeya oye!
Kwa hiyo kwenye kikao cha kwanza, waheshimiwa madiwani, mkakae namna ya kuligawa jiji hili. Moyo wangu uko kwenye jiji hili hapa Mbeya. Barabarani kule watu walikuwa wanafukuzwa kila siku. Ninyi ni mashahidi. Uwe na nguzo yako unafukuzwa. Na ndiyo maana tukasema ni lazima watu tuwape vitambulisho, vitambulisho vya rais, ila akishalipa 20,000 atavitumia katika mwaka wote mahali popote. Na vitambulisho hivi sasa vimekuwa na faida zaidi, kwa sababu hata ukienda kwenye mabenki unaweza ukakopa kwa kitambulisho hicho. Maeneo kama Kigamboni wameweza kupangiwa kukopeshwa kwa ajili ya vitambulisho hivyo. Vitambulisho hivi pia vinathaminiwa hata kwenye bima za afya. Vitambulisho hivi vimekuwa ni ukombozi wa watu wanyonge. Mimi nimezaliwa kijijini, ninafahamu shida za wanyonge. Mbeya oye! Kwa hiyo katika awamu mkituchagua, swala la vitambulisho litaendelea ili kusudi tuendelee kulinda maslahi ya wanyonge hawa, ili wawe na uhuru na nchi yao kufanya kazi mahali popote. Na kujenga barabara mbalimbali ikiwemo kukamilisha barabara ya Katumba Mbambo Tukuyu na Njombe Makete na kuanza ujenzi wa barabara ya Makete Kitulo Isyonje. Barabara nyingine tutakayozijenga ni Makongorosi Ruangwa hadi Mkiwa. Barabara nyingine ni Ileje Ngana Kasumulu hadi Katumba Songwe. Barabara nyingine ni Iponjwala Kiwira Port na kukarabati barabara ya Mbeya Igawa na Mbeya hadi Tunduma na kujenga daraja la Bujonde na kupanua daraja la Ipyana. Zaidi ya hapo, ili kukabiliana na tatizo la msongamano wa magari kwenye jiji hili la Mbeya, tumepanga tutakapochaguliwa tutaanza kujenga barabara ya Uyole hadi Songwe kilomita 40 kwa kiwango cha lami. Vile vile tumepanga kukarabati injini 7 za treni na mabehewa 21 katika reli ya Tazara. Mbali ya hivyo, tutaendelea pia na kujenga barabara ndogo ndogo katika jiji hili la Mbeya, ili jiji hili liwe la mfano kimataifa na kimataifa yote. Mbeya oye! Kwenye miaka 5 ijayo tutahakikisha tunakamilisha upanuzi wa uwanja wa ndege wa Mbeya Songwe ili kufikia lengo la kufanya Mbeya kuwa lango kuu la utalii kwenye ukanda huu. Kama mnavyofahamu, mkoa huu una vivutio vingi sana vya utalii, ikiwemo hifadhi ya Kitulo ambayo ni maarufu duniani kwa maua ya asili, maarufu kwa jina la bustani ya Mungu, fukwe nzuri za ziwa Nyasa, makutano ya bonde la Ufa na ziwa Ngosi ambalo chifu kila mara huwa analieleza pale, huwa anamwangalia kwenye TV. Zaidi ya hapo, mkoa wa Mbeya upo karibu na vivutio vingine vya utalii ikiwemo hifadhi ya Mikumi, Katavi, maporomoko ya Kalambo, zama za kale za minara ya Isimila, ngome ya Chifu Mkwawa na kadhalika. Hivyo ukamilishaji wa uwanja wa ndege wa Mbeya Songwe utachochea utalii kwenye ukanda huu wa nyanda za juu. Ninakumbuka, na hili lazima niliseme kwa dhati, wakati Profesa Mwandosya anajenga huu uwanja, wapo watu walianza kumlaumu, wanasema anajipendelea kwa sababu anatoka Mbeya. Hiyo ndiyo dhana fupi ya watu wasiofikiria mazuri. Nampongeza sana Profesa Mwandosya, na hili nalisema kwa dhati. Leo uwanja huu ndio umekuwa ukombozi wa Mbeya na nyanda za kusini juu kwa maendeleo ya Watanzania. Uwanja huu Utakuwa kama uwanja wa Dar es Salaam, utakuwa kama uwanja wa Kia, na kule Mwanza nako tunapanua uwanja. Kwa hiyo zoni hizi tutazicapture katika maendeleo ya kisasa. Ndege inatoka hapa, sio lazima ipite Dar es Salaam, inatoka moja kwa moja mpaka London Heathrow au Amsterdam. Hayo ndiyo maendeleo tunayoyataka. Kwa hiyo wana Mbeya, mkae mkao wa kutengeneza pesa. Tunataka watalii wanaoenda Arusha na Kilimanjaro wawe vile vile au hata kuzidi watalii wanaokuja Mbeya. Maeneo ya utalii ni mazuri, yako mengi, na ndiyo maana uwanja huu tumeujenga, na ndiyo maana tumeweka sasa hivi karibu bilioni 20 kuanza kuukarabati upya ili ndege za kimataifa ziwe zinatua hapa. Mbeya oye! Mbeya oye! Kwa hiyo ndugu zangu, ninyi wana Mbeya pia ni maarufu kwa kilimo. Tunaweka mkazo mkubwa kwenye ukuzaji wa sekta ya kilimo na kuhakikisha pembejeo na zana za kilimo ikiwemo mbegu bora na mbolea na madawa vinapatikana. Na ndiyo maana tuna chuo chetu cha utafiti cha hapa Uyole. Tunataka mambo yaende vizuri, na tumepanga katika miaka inayokuja fedha kwenye masuala ya utafiti tutaziongeza zaidi ili Watanzania waweze kufaidika.